Habari za kutangulia.
Tunamshukuru Mungu.
Na
Tuambie tukio hili wewe unalihesabu kama ni tukio la namna gani kwako?
ni tukio kubwa ambalo limeonyesha uungwana wa wanatasnia wa sanaa kuwakumbuka wenzao, na hata vitabu vya dini vinasisitiza kwamba ni vyema marehemu na chakula chake kikubwa ni dua. Kwa walichokifanya leo ni jambo kubwa, kuwakumbuka walioenda mbele ya haki ni jambo kubwa sana walilofanya, na niwapongeze waandaaji wa jambo hili, wamefanya jambo zuri, na niwaombe liwe na mwendelezo na liishie hapa. Lakini kazi ya sanaa ni kazi inayoishi. Watazame namna ambavyo kazi walizozifanya waliotangulia zinaendelea kuwafaidisha waliobaki kwenye familia zao. Tunaona leo watoto wa Michael Jackson bado wanaishi maisha makubwa kwa fedha ambazo babao alizitengeneza zaidi ya miaka kadhaa mingi iliyopita, miongo mingi iliyopita. Kwa tutizame basi kwamba angalau isiwe tasnia ya sanaa kwa ujumla wake ikawa ni eneo ambalo linazalisha maskini wenye majina makubwa. Angalau walichokifanya kuna copyright, angalau familia zao zifaidike.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa tasnia hii ya sanaa. Amehakikisha pia na kutafuta baadhi ya nyenzo ambazo zinaweza kuwasaidia, ikiwa ni pamoja hivi majuzi tu aliwapeleka Korea wasanii wa Bongo Movie kwenda kujifunza namna ambavyo wenzetu wanafanya. Ukiwa kama katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, unaizungumziaje ama unazungumziaje mchango wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye tasnia hii?
Daktari Samia amekuwa ni kiongozi wa kwanza wa nchi hii kuonyesha kwa vitendo tiba ya kutaka wasanii waende mbele kwa vitendo. Kuna mambo mengi ambayo ameyafanya kwenye swala la sanaa na michezo kiujumla wake ambalo hakuna kiongozi wote wa nchi amewahi kufanya. Ametoa mikopo kwa wasanii. Hii pia mnakuwa mfahamu, ametoa mikopo kwa wasanii ambayo wamechukua wengi na marejesho yanaendelea. Lakini kama hivyo kuambatana nao katika ziara zake, lakini umeona ambavyo amekuwa akishiriki katika matukio kama kiongozi mkuu wa nchi. Amekwenda kwenye shughuli ya Harmonize, lakini amekuwa karibu sana na wasanii. Hata tangu akiwa makamu wa rais alikuwa ni sehemu ya watu waliosababisha uanzilishi wa kundi la Mama Ongea na Mwanao ambalo lilikuwa ni la wasanii. Mama Samia kiujumla ni msanii aliyeko Ikulu. Kwa hiyo anayafanya haya. Tazama kwenye michezo, alianza kwenye Simba na Yanga kutoa kwanza alianza kwenye timu ya taifa kutoa fedha nyingi, imekuja kwenye Simba na Yanga goli la mama, lakini ameshuka mpaka kwenye Ndondo Cup. Huyu ndio rais ambaye anakuja na tiba ya ukweli katika sanaa, kwa kuhamasisha na kuwatia watu kuona kujivunia kuwa wasanii, kufanya sanaa ndani ya nchi yetu.